Wikendi jana imekuwa na mseto wa habari msikilizaji, ikiwemo ripoti ya NCIC kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Na tume hiyo ya kitaifa ya uwiano na utengamano NCIC imeonya kuhusu kuongezeka kwa mvutano wa kisiasa, matamshi ya chuki na migogoro ya kijamii huku nchi ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Tume hiyo iliyoanzishwa baada ya ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kwa lengo la kukuza umoja wa kitaifa na kuzuia ghasia za kikabila, imeiambia wabunge kuhusu ushindani wa kisiasa unaotarajiwa kuwa mkali katika kipindi kijacho cha uchaguzi. NCIC inasema kuwa joto la kisiasa linaendelea kupanda na kuongezeka kila kuchao msikilizaji. Katika mawasilisho yake kwa kamati ya bunge kuhusu utawala, usalama wa ndani kuhusu bajeti ya mwaka 2026 mwaka 2027, NCIC iliweza kusema pale kuwa imepewa takriban milioni 711 pekee katika makadirio ya bajeti, ilhali inahitaji bilioni 1.5. Hiyo ni angalau nusu ya pesa ambazo NCIC inahitaji pale. Na Afrika mkuu mtendaji wa NCIC Daniel Mutegi ameweza kusema kuwa fedha hizo hazitoshi kufadhili shughuli za mapema za kufuatia maeneo yenye migogoro na kuzuia matamshi ya chuki kabla hali haijawa mbaya zaidi. Bwana Daniel Mutegi anasema kuwa wanahitaji pesa zaidi, manake wanasiasa wanaendelea kuzipiga ngoma ambazo zinahatarisha usalama wa Kenya, usalama wa wananchi, usalama wa mali na usalama wa kila mtu. Hivyo basi wanahitaji pesa zaidi za kuweza kukabiliana na hali hii. Ameweza kusema sehemu kubwa ya matamshi ya chuki sasa yanaenezwa kupitia mitandao ya kijamii, jambo ambalo linahitaji vifaa vya kisasa vya teknolojia ili kufuatilia wahusika na kukusanya ushahidi wa kutosha kuwasilishwa mahakamani. Mitandao ya kijamii sasa hivi msikilizaji, aidha kupitia maandishi, picha ama video ama vibonzo pia inatumika sana kuweza kueneza siasa za chuki, siasa za matusi, siasa chafu. Kumbuke kuwa unaambiwa siasa mbaya, maisha mbaya hapa Kenya. Itaturudisha nyuma msikilizaji. Yote 9 10 msikilizaji, kulingana na kifungu cha 96 cha sheria ya adhabu, mtu anayepatikana na hatia ya kueneza matamshi ya chuki anaweza kufungwa hadi miaka 5 gerezani. Hata hivyo, NCIC ilikiri kuwa changamoto ya kukabiliana ama kukubalika kwa ushahidi wa kiteknolojia mahakamani imekuwa ikiwapa wakati mgumu waendesha mashtaka. Unajua msikilizaji, ushahidi wa teknolojia katika mahakama inakuwa ni vigumu zaidi, manake mtuhumiwa anaweza kusema kuwa uliweza kubadilisha pale. Mtuhumiwa anaweza kusema kuwa si yeye alikuwa anatumia simu yake. Sasa wakati mwingi ukuwa ni vigumu sana kuweza kuwasilisha ushahidi wa teknolojia ama wa kimitandao katika mahakama za Kenya. Lakini kwa upande mwingine msikilizaji, naibu mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni Dido Raso aliamuru kuwa ama aliweza kusema kwa NCIC kwa kushindwa kuchukua hatua kali dhidi ya viongozi wa kisiasa na watu wanaokutana viongozi wa kitaifa ama wanaotukana viongozi wa kitaifa mtandaoni. Kwako msikilizaji, na kuuliza, je, NCIC umeweza kuridhishwa na utendakazi wake? Kuna baadhi ya viongozi ambao wanakuja na maneno makali na kuna baadhi ya watu ambao wanatumia maneno makali kwa viongozi. Ikumbuke kuwa NCIC haiwatuhumu tu viongozi peke yake, bali pia wale watu ambao wanakosesha amani kwa viongozi pale. Msikilizaji, je, wewe binafsi umeweza kuridhishwa na utendakazi wa NCIC? Mbunge wa Sotik Francis Sigei pia alihoji umuhimu wa tume hiyo akisema Wakenya wanahitaji kuona hatua za vitendo badala ya maelezo mengi. Wajua kuna baadhi ya viongozi wa hivi karibuni akiwa katibu mkuu wa chama cha UDA ambaye amejipata taabani sana. Sauti yake iliweza kukosa kuridhisha watu wengi sana msikilizaji. Ni baadhi ya viongozi ambao mbunge huyu Sigei anasema kuwa wachukuliwe hatua ili iweze kukua funzo kwa wengine pia msikilizaji. 0701709596. Niweze kusikia kutoka kwako msikilizaji, unaweza kuridhishwa na utendakazi wa NCIC ama bado kazi ipo? Maanake NCIC ni kuhakikisha kuwa kuna maadili katika jamii, kuna maadili katika sehemu zote na katika vitengo vyote msikilizaji. Si hayo tu, Tukiendelea mbele msikilizaji, katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omollo ametetea NCIC akisema changamoto zake zimechangiwa na ukosefu wa makamishna wa kutosha. Tume hiyo pia ina hofu ya kurejea kwa ghasia kama baada ya uchaguzi wa mwaka 2027 mwaka 2028 zilizozua ama zilizowaua zaidi ya watu 1300 huku maelfu wakifurushwa makwao. NCIC imesema itaendelea kuhimiza watu kuhusu uvumilivu na mshikamano wa kitaifa ili kuzuia Wakenya kupigana kabla na baada ya uchaguzi wa mwaka 2027. Msikilizaji, NCIC inasema kuwa dalili zote na ishara zote zinaonekana kuwa huenda kukakuwa na ghasia za mwaka 2027. Basi inawahimiza Wakenya na kila mtu pale kuweza kujiepusha na hali hizi. Msikilizaji, hebu tuweze kumsikia katibu mkuu wa chama cha UDA ambaye ni Omar Hassan Sarai akiweza kusema maneno mazito pale msikilizaji, kuhusiana na nafasi yake pale na kuhusiana na jamii fulani fulani pale msikilizaji. Huyu ni katibu mkuu wa chama cha UDA.
Sisi wale wavivu wa kuongojea nazi kuanguka, mkatuita hivyo, mkatutia ila, mkaja mkaiba mashamba yetu. Kina Kenyatta wako na mashamba Kwale, Taita Taveta, Mombasa. Na babako alikuwa mzee, alipataje hiyo mashamba yote? Situfanye tukasema bwana. Mzee wa miaka 10 amefika 85 hawezi hata kutembea. Anapataje mashamba yote Kwale, Taita Taveta, Mombasa, Nakuru, hii Thika Road? Wamechukua ndugu zao wameweka kwa maslamu, Maruiru, mawapi, wao wanachukua mashamba yote. Of pseudo freedom fighters.
Alright, msikilizaji, hayo ni maneno ya Secretary General Sarai Hassan ambaye anasema kuwa kina Kenyatta wako na mashamba Kwale, Taita Taveta na Mombasa, na baba yake alikuwa mzee, alipataje hayo mashamba? Alright, msikilizaji, ndo baadhi ya vitu ambavyo inasemekana kuwa vitakosesha amani katika mwaka 2027 pale.
Mwenyewe
Hebu hakuachia pale Omari Hassan Omar Sarai.
funding production ni fisadi. Kampuni za ngano ni zake, anajisubsidize mwenyewe. Kampuni za mafuta ni zake, anajisubsidize mwenyewe. Fisadi. Sisi we are moving from subsidies to funding production. That's what we are doing as a government. That is our policy. That is our point, our standpoint. Kwa hivyo mimi nimesema haya machache na nimejaribu kuyaeleza kwa lugha ile tunafahamikiana sote. Kwa vile nyinyi mmetuambia, wale watu kina Ndindi wametuambia Wakenya wengine hawajui Kizungu. Lakini sisi pia tunajua Kizungu ambacho kinaitwa Kimombo, kile changu.
Alright, msikilizaji, tuweze kuachia pale. Secretary General wa UDA ambaye ni Omar Hassan Sarai anasema kuwa Uhuru alikuwa mfisadi, kampuni za ngano zote ni zake na anajisubsidize mwenyewe, yani mwenyewe wakati wa mamlaka yake alikuwa anajipatia ile tunaita ruzuku. Omar Hassan anasema ni nini mulifanyiwa na William Ruto? Mna suppress watu. What kind of radicalization is this? Hii nchi bado iko na kifungo cha maisha na bado iko kinyonga. Wale watu wanapatikana na extreme barbarism, let them face the rope. Katibu mkuu wa chama cha tawala cha UDA, msikilizaji. Alright, ndo hali ilivyo msikilizaji, na NCIC inasema kuwa all drums of war zinapigwa pale na huenda mwaka 2027 ukakuwa ni mbaya sana, na basi inahitaji bajeti ya ziada kuweza kukabiliana na swala hili. Hii ni Changamka Breakfast msikilizaji, hapa ndipo gumzo kubwa la taifa huanza. Niweze kusikia kutoka kwako 0701709596 6.